Matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo kwenye meza yetu ya habari ya runinga ya Pendo, ikiwa ni tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Na tukianza taarifa zetu kutoka katika kaunti ya Kakamega ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa amewataka viongozi kote nchini kuanzisha mpango endelevu unaolenga kuinua maisha ya wajane aliyowataja kuwa wanapitia hali ngumu ya maisha kwa kukosa msaada wa jamii. Alizungumza haya katika kanisa la ACK huko Butere wakati wa kuadhimisha sikukuu ya wajane hapo jana. Gavana huyo alisisitiza haja ya kuwapa wajane kipaumbele katika ajenda za kimaendeleo katika kaunti na hata kitaifa. Mwanahabari wetu Michael Sifuna alituandalia taarifa hiyo.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewataka viongozi wote nchini kuanzisha mipango endelevu inayolenga kuinua maisha ya wajane ambao aliwataja kuwa baadhi ya wanajamii walio hatarini zaidi. Akizungumza wakati wa siku ya kimataifa ya wajane katika kanisa la ACK huko Butere, Gavana Barasa alisisitiza hitaji la kuwapa kipaumbele wajane katika ajenda za maendeleo za kaunti na kitaifa.
Tuko na ni wajane.
Vile vile gavana alitaka kujiuzulu mara moja kwa naibu inspekta mkuu Eliud Lagat kufuatia hali zisizo wazi ambazo zilipelekea kifo cha mwanabloga Albert Ojwang wakati akiwa chini ya ulinzi wa polisi wa Nairobi na kumwacha mjane Nevinina Onyango Omondi na mtoto wa miaka 3.
Kitaifa tunatambua mjane ambaye ni Madam Mathiango ambaye bwana yake aliuawa kinyama, Albert Ojwang. As we continuously condemn what the police did, we condemn police brutality, and it's the highest time we need to have reforms. Na sisi kama viongozi tulisema we should not have any sacred cows in the police, and everybody must take responsibility, including those who have been mentioned. Stepping aside is not enough. Msimamo wetu kama viongozi, we want Langat to resign. Stepping aside is not enough. Because if somebody steps aside, inamaanisha they have an opportunity of interfering. Sisi kama viongozi and those who love the peace-loving Kenyans, our stand and our position ya kwamba Langat must resign. Hiyo ndio itakuwa haki kwa familia ya Albert Ojwang.
Nikiripotia Pendo TV, langu jina ni Michael Sifuna.
Na kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa soko la Webuye Dina katika kaunti ya Bungoma, Abel Wanjala, amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuwagawanya wafanyabiashara katika soko hilo kwa misingi ya kisiasa wakiwa na lengo la kujinufaisha. Akiwahutubia wafanyabiashara hao, Wanjala amesema baadhi ya wanasiasa wameanza kuwagawanya uchaguzi mkuu unapokaribia, huku akiwataka wawe makini na pesa wanazopewa na wahisani pamoja na mikopo kwa kufanya biashara vyema ili wapate faida.
Wageni wa kisiasa tumeita wageni wa kiserikali watakuja katika soko hii kujumuika pamoja na kikundi hiki. Kwa ile yeyote ambaye watatuletea hapa, hata kama ni kitu kidogo, hatutaweka kwa bank, tutapea watu wetu, wataweka kwa biashara na biashara yetu inaendelea. Sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo sio pesa ya kuweka kwa bank. Hii uongozi ya soko hii sio uongozi ya kuweka pesa. Baada ya miaka 5 mkipiga kura, Abel ameanguka kura, pesa zimepotea. Hiyo maneno haitakuweko. Sawa sawa. Wakati ikiisha, mimi nikitoka, ninatoka na mambo yangu kidogo, mnanipea retire kidogo, kama ni kang'ombe ama kambuzi, naenda kuchunga nyumbani. Kiongozi mwingine anachukulia hapo. Sawa sawa.
Kwa hivyo tujipange tarehe 19 kukaribisha wageni wetu katika soko hii. Tunaona hii kikundi imepepa Waluya, imepepa Kikuyu, imepepa Wajaluo, imepepa Wakamba. Makabila yote ya hii soko imejiunga pamoja na sisi, kumaanisha sisi ni watu wa umoja, ni watu wa kupendana, sawa sawa. Kwa hivyo ile kitu tutasema hatutaki kuruhusu katika soko hii. Wale wanasiasa ambao wanakuja katika soko hii kutaka kutumia soko hii kiupumbavu, hiyo maneno ndiyo tumeanza kuweka mikakati, hatutaruhusu tena. Maana sisi tumekuwa kama carpet, wanakuja wanatuchezea, tunawafukisha, wanaenda ng'ambo ingine, wananyamaza huko. Sasa sisi tumeanza kuweka mikakati ya kwamba yeyote ambaye atataka kusaidia soko hii akuje peupe, awaelezee atawafanyia nini na wakati huu anawafanyia nini. Sakalika hiyo. Kwa hivyo si maendeleo itakuwa inapatikana.
Na washukiwa sita wa mauaji ya aliyekuwa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang wamekanusha mashtaka dhidi yao. Washukiwa hao akiwemo OCS wa kituo cha Central Samson Talam wanaitaka mahakama kuu kuwaachilia kwa dhamana.
You in developing the jurisprudence as is an obligation over you, that this court finds that whenever a compelling reason is established, the court should not just deny bail, but must deny bail. That where we have established a compelling reason, the court's hands are tied and it must deny bail.
The accused persons are facing a possible death penalty. And this is a critical consideration that this court should address. Secondly, in regard to the fourth accused person, the fourth accused person is a deserter from the National Police Service.
The fourth accused.
The fourth accused. We've attached a police signal that declared him a deserter, a signal from the GSU commandant. This is, of course, a person who clearly is not willing to submit to lawful authority.
Na mtazamaji, baadhi ya wafanyabiashara jijini Nairobi wameelezea wasiwasi wao kufuatia maandamano yanayokisiwa kufanyiwa hapo kesho. Maandamano ya awali yameonyesha kuwa kikwazo kwa biashara nyingi mjini, haswa yakiingiliwa na wahuni wanaopora mali ya wananchi. Wafanyabiashara hao sasa wametoa kauli tofauti tofauti kufuatia maandamano hayo. Tazama.
Mi kama mwana bodaboda nategemea biashara za wananchi wenzangu, na kesho kwa sababu biashara nyingi hazitafunguliwa, ina maana kwamba mapato yangu itarudi chini na itakuwa kibiashara nimerudi chini.
Kama maandamano ilikuwa last week, tuliona kulikuwa na gunzi walikuwa wameletwa na inasemekana ni serikali wanaleta hiyo. So hiyo kitu tunaogopa kama wanabiashara. Wale watu wengi tunaongea na wao kesho hawatafungua biashara sababu tunaogopa hiyo.
We are willing to open, but if the demonstrators turn to chaotic, we have to close. Saa ingine wanakuwa wanarusha mawe, wanaingia kwa duka za wenyewe na wachukua mali.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba wagombea wachanga wa viti vya kisiasa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini walikusanyika katika ukumbi wa ufungamano kwa kongamano lililoandaliwa na Interparties Youth Forum. Vijana hao wanalenga kuwania nafasi tofauti tofauti wakati wa uchaguzi mkuu ujao, na wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua madhubuti dhidi ya ufisadi na kusitisha ukandamizaji wa waandamanaji, wakisema maandamano ya amani ni haki inayolindwa kikatiba.
The morbid brutality we see will not stop young people, for there is a civic awakening in this country that is not going to be extinguished by bullets or batons. The exercise of Article 37 will remain our political air bombardment with which we will decimate the enemy of state-sanctioned impunity before we deploy The ground forces of young political actors, for we must reclaim the soul of this nation.
We are seeing a very disturbing culture that takes patterns from Haiti, that takes patterns from Sudan. We are not going to allow Kenya to become Sudan. We are not going to allow Kenya to become Haiti. And we are also calling on our allies, our foreign allies, the European Union, the United States of America, anyone who is watching this, do not allow state-sponsored terror in this country.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu ni kwamba Rais William Ruto ametahadharisha Wakenya dhidi ya kuwatishia maafisa wa polisi hasa wanapofanya kazi yao ya kudumisha amani. Akizungumza wakati wa kupokea kombe la ligi ya FKF nchini ambapo timu ya Police FC iliibuka mshindi, Rais amewasifu kwa kuhakikisha usalama umeimarishwa nchini. Naye waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametoa onyo dhidi ya mpango wa waandamanaji kufika katika ikulu hapo kesho.
It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation.
Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation because these are our frontline defenders of our rights as Kenyans and of the right of this nation to be peaceful and to be secure.
Na mtazamaji, hizi ndizo habari tulizokuandalia usiku wa leo kwenye meza yetu ya habari katika runinga hii ya Pendo. Ungana nasi kwa taarifa zingine hapo kesho. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.